Bwana Salampa Beroti, unamfahamu msanii anaitwa Harmonize?
Ndio namfahamu, maana hakuna asiyemjua Harmonize, ni msanii mkubwa of course.
Ya, unamzungumzia vipi kwa sasa Harmonize ambaye sasa amekuwa ni legend mkubwa Tanzania, amechukua tuzo kama takriban 5 ambazo zilikuwa zimetolewa hapa Bongo. Je, unazungumziaje kwa hilo?
Hiyo inaonyesha kwamba ni msanii mkubwa, pia ni msanii ambaye huwa anafanya kazi nzuri na kubwa inayokubalika na wananchi. Kwa mfano ukiangalia hata zile tuzo tatu ambazo amezichukua inaonyesha wazi kabisa kwa vipengele alivyovichukua kwamba ni msanii anayefuatiliwa na watu wengi, pia anafanya vizuri. That's why akapatiwa hizo tuzo na ilikuwa ni kwa haki kabisa.
Na ilikuwa ni haki yake apokee zile tuzo.
Kabisa ilikuwa haki yake, na nafikiri pale wagawa tuzo na wenyewe hawakukosea kumuona Harmonize kuwa anastahili kuchukua zile tuzo. Kwa mfano mpaka mtu kuchukua Entertainer of the Year inamaanisha kwamba kweli msanii amefanya fresh. Unaona Mr. Amazing?
Ndio.
Yeah, iko hivyo.
Okay. Sasa ukimwangalia Bro wetu ni legend, amepokea matuzo makubwa, lakini juzi kati tu imeonekana kwamba Bro analia kuhusu mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho wengi kinatuumiza, na tumemwona pia mshikaji wetu Harmonize, msanii mkubwa Konde Boy akionekana akilia kuhusu mapenzi. Je, unalizungumziaje swala hilo?
Kwenye swala la kulia kuhusu mapenzi, bwana Harmonize sio kwamba anakosea. Kama unavyojua, hisia ni kitu cha tofauti. Moyo sio sawa na akili. Moyo sio sawa na kidole kwamba kinaweza kikauma ukakitibu. Moyo uko ndani. Kwa hiyo Mr. Harmonize ambaye ni msanii mkubwa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla anajulikana, imempelekea kulia kwa sababu ameshindwa kuzuia zile hisia. Hisia sio rahisi kuzuia. Kwa hiyo imefikia hatua amelia kimya kimya, ameshindwa mpaka akafikia hatua akasema labda niongee public inaweza ikanisaidia. Ndio ile akaja kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, akaja kwa waandishi wa habari anaongea waziwazi. Kama unakumbuka hata ule usiku anaochukua tuzo zile, kuna tuzo alidedicate kwa ajili ya Kajala. Nafikiri unazungumzia Kajala, si ndio?
Yanayemzungumzia ni Kajala moja kwa moja.
Yeah, that is. Ni kwamba mwamba alishindwa kujizuia, akaamua kusema labda kudedicate hii tuzo kwa Kajala inaweza ikasaidia. Kama unavyokumbuka kipindi Harmonize na Kajala wako pamoja, ndo couple ambayo ilikuwa inatikisa Tanzania. That's why Harmonize akakumbuka yale yote waliokuwa wanashare, wale walikuwa as mapacha.
Je, unataka uniambie kapu ya Diamond na Wema haikutikisa Tanzania?
Zile ni couple ambazo zilitikisa sana sana. Ukizungumzia Wema, Wema alikuwa ni star kama unavyojua. Diamond ndio usiseme, walivyokutana kwa couple na Diamond ikawa ni kali, ikatrend, kila siku ilikuwa ikizungumziwa. Lakini baada ya hapo tukapoa, tukupata couple tena iliyo trend sana, ikaja kuibuka couple ya Kajala pamoja na Harmonize. Ilikuwa ni couple ambayo kiukweli hata wewe nafikiri Mr. Amazing unatamani ingeendelea kutrend, ingeendelea kuwepo.
Sana sana tu, yaani natamani hata saizi ingeendelea. Je, endelea na kisa hicho kidogo, tupe ufafanuzi.
Pale ni kwamba kilichotokea ni kwamba Mr. Harmonize mara ya kwanza kabisa inaonekana kuna kitu ambacho alimkosea Kajala. Na kwa zile za chini chini wanadai kwamba kitu ambacho kilipelekea kabisa Kajala akaamua kuachana na Harmonize ni kwamba Harmonize alicheat. Ukiachana issue ya kucheat kwa wasanii ni jambo la kawaida. Lakini Kajala issue iliyokuja kumuumiza sana inaonekana ni ile issue ya Harmonize kutaka kupita na Paula pia. Kwa hilo swala kidogo likafanya kuona kwamba Kajala aone kama Harmonize ni mtu asiyemthamini yeye.
Kitendo ambacho alitaka Harmonize kufanya, kula kuku na mayai yake.
Ehe, kuku na mayai. Sasa ile kuku na mayai, unajua kila kuku na mayai, mayai yanaweza asiumie sana, lakini kuku huwa anaumia zaidi. Kwa Kajala aliumia sana kiasi kwamba akaamua kuachana na Harmonize.
Aha. Kwa hiyo bwana Harmonize kumbe kosa kubwa ambalo ndo tunataka tujue leo kwamba alitaka ale kuku na mayai yake.
Yep.
Je, sasa kwa nini saizi amekuwa akiomba sana msamaha na kama hivyo, wewe huoni kama anadhalilisha upande wa wanaume au inakuwaje hapo?
Kwa mwanaume ambaye hajawahi kupitia mapenzi, ambaye hajawahi kupenda kweli kweli, anaweza akafikiri anadhalilisha wanaume. Lakini kwa wanaume tulio kamili na tunaojua nini maana ya mapenzi, Harmonize hazalilishi. Anaonyesha hisia, yani kosa lake labda ni kuonyesha hisia zake wazi. Kwa sababu zile ni hisia, hisia huwezi ukazuia. Kwa hiyo alichokosea labda ni kuonyesha hisia zake wazi. Na sio kosa. I think you know, sio kosa. Kupenda sio kosa.
Na kuonyesha hisia labda kwa watu, labda kwa wale mameneja manini, lakini kwa sisi watu wa kawaida tunaojua mapenzi, yuko sahihi, yuko right, analilia kitu ambacho ni muhimu kwake. Blaza, mimi nakwambia hata uwe na hela, uwe na magari, uwe na kila kitu, lakini ukikosa furaha vyote hivyo vinakuwa ni nothing. Kwa Harmonize anaililia furaha yake. Angalia, ametembea na hawa sijui kina Brianna wazungu hawa, lakini bado roho yake iko kwa Kajala.
Na ukiangalia sifa zote za mziki inaonekana kwamba hadi mziki wa sasa anaoimba mafumbo mengi anatumia yanalenga direct kwa dada yetu Kajala. Je, hapo unalizungumziaje hilo?
Hiyo hujakosea, ndio maana akaamua kuimba wimbo huu wa juzi kwa ajili ya kudedicate moja kwa moja kwa kumuomba msamaha Kajala. Na maana inaonyesha wazi kwamba Harmonize ni mtu ambaye nafikiri yuko kama watu wengi ambao wako kama Harmonize, hususan hata mimi hapa naweza nikajitolea mfano. Mimi bro ni mtu ambaye nikipenda napenda kweli. Unajua Mr. Amazing iko hivi, katika maisha huwa mtu anaweza akapita na watu wengi sana, yaani inamaanisha akatoka nao kimapenzi. Lakini kuna mtu ambaye akija kutoka naye au akikutana naye inakuwa ndo kama ndo hatima yake. Unakuwa unampenda kweli, haijalishi mtaachana, mtafanya nini, lakini yeye bado anazidi kuweka moyoni, kuwepo moyoni na kuthaminiwa zaidi, as kama ilivyo kwa ndugu yetu Harmonize.
Je, ukiangalia sasa in upande wa age, Kajala anaonekana age imeenda. Ukiangalia age yani mpaka saizi kama miaka kadhaa imeenda. Je, ukimwangalia na Harmonize anaonekana kama bado ni kijana mdogo. Je, unalizungumziaje kwa hili kwamba Harmonize hajisumbui tu, labda Kajala anazidi kumsumbua kwa kuwa hata anamwangalia Harmonize mwenyewe bado ni umri ni mdogo, labda yeye anataka wazeezie. Hilo unalizungumziaje?
Hilo unalozungumzia, kwa upande fulani naweza nikasema uko sawa Mr. Amazing, lakini kwa upande mwingine unakosea kwa sababu mapenzi sio umri. Pia Kajala kama ashawahi kukubali kutoka naye, ina maana tayari ashamridhia Harmonize. Ingekuwa labda angekuwa na consider issue ya umri, basi hata kipindi kile asingetoka na Harmonize.
Okay, sawa kwamba mapenzi sio umri, lakini Harmonize haonekani kama ni kibenteni.
Au nikupe mfano. Of course ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukafikiri kama Harmonize anachukuliwa hapa, inakuwaje anatoka na mama kama yule? Lakini ukija kuangalia kiuhalisia, naweza nikakutolea tu mfano mdogo. Yupo Diamond Platnumz pamoja na Zari Mama Tiffah. Yule pale umri amemkata Diamond, nafikiri inaweza ikafika hata miaka 10 ile ya kiuhalisia, ukiachana na miaka ya wasanii ambao wanaitajataja huko unakuta ameficha miaka yake. Kwa Zari anaweza kawa amemkata miaka mingi sana Diamond, lakini alitoka naye na akazaa naye na watoto, kana kwamba kapo ilikuwa imeiva sana, ilitokea bahati mbaya waka break. Unaona? Kwa Harmonize nafikiri yuko sahihi, 95% yuko sahihi kabisa kulilia penzi lake na Kajala.
Na unamruhusu kwamba aendelee kulia, kwamba kuna hadi waandishi mbalimbali wa habari ukiangalia msimamizi mkuu wa EFM na EFTV, je, ameonekana pia akijaribu kusupport kuhusu swala hili la Harmonize kwamba aendelee tu kulia. Je, na wewe tayari upo tayari kumruhusu bwana Harmonize aendelee kulia?
Na nafikiri kwa sauti yangu hii kama Kajala atakuwa ananisikia, angemsamehe tu, kwa sababu ukiangalia watu kama kina Majizo wanafikia hatua mpaka wanaungana na Harmonize kumuomba msamaha Kajala. Kwa nini asielewe? Afu isitoshe ile kapo haina faida kwa Harmonize tu, pia kwa Kajala ina faida. Ujue kapo inavyotrend, kwa mfano kwa wasanii wa movie kama vile, pia inamsaidia yeye kupata madili ya kuigiza movie mbalimbali. Pia inamsaidia kwa mfano Kajala kupata endorsement mbalimbali ambazo zitaendeleza maisha yake.
Kwa hiyo bwana, wewe umekubali kabisa na umelizia, unamwombea bwana Harmonize msamaha kwa dada yetu Kajala.
Yani dada yetu Kajala, kama mnanisikia hapa nilipo, naomba msamehe blaza bwana, hata kama aliteleza, yale ni masuala ya kawaida, hata vikombe ndani huwa vinagongana. Kwa hiyo msamehe tu blaza. Nafikiri dada yetu Kajala utatusikia, msamehe blaza. Msamehe blaza.
Basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe na kucomment pia. Basi tutaweza tena kukutana katika kipindi kingine. Asanteni.